Niwashukuru kwa kuitikia mwitiko wetu. Haikuwa rahisi kujaa nyie wote hapa kutusikiliza. Tumeamini kwamba mashabiki kweli tuna nguvu. Hata mnavyotupigia simu uko wapi tuje kufanya jambo, na sisi tunaitika hivi. Kwa hiyo tutazidi kuongeza juhudi ya uko wapi, na sisi tukaja sehemu, tukakutana sehemu, tukaendelea kufanya mambo yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wenu. Kama tulivyokutana hivi mnavyoona, ukimwangalia Jimmy Kindoki, White Mapesa, Akili F5, Mwalimu Yanga, watu wote. Kwanza niseme kitu kimoja, mashabiki wa hawajui sisi tukikutana tunakuwa na dhamira gani. Sisi tukiwa nje ya timu yetu ni wamoja. Misibani tunakutana, sehemu zozote tunakutana. Lakini leo nimeona Jimmy Kindoki aliposti kitu, kuna mtu wa Simba nadhani alisema, huyo wa nini kuwa naye? Jamani, wakati bigi wa Simba Chalinze kapata ajali, mliona kundi la kina Jimmy Kindoki wamekodi na magari wameenda kumpa pole kule. Kwa hiyo ina maana sio hiyo tu, na vitu vingine vyote tunashirikiana. Nyie mlokuwa mfahamu ndio inafikia hatua mtu kaja uwanjani mnampiga, mnafanyaje? Hatujazoea hivyo. Umeona? Kwa hiyo tunashikamana, lipo jambo la kinchi, jambo la kitaifa, ni jinsi gani tunataka taifa letu liendelee. Na ukiangalia leo mpira wetu alhamdulillah umeendelea sana sana. Kama unaona Yanga, ukiangalia Simba na timu zingine zinazokuja tunaziombea nazo ziamke, kwa sababu Yanga na Simba sasa hivi wanavyotakiwa sasa wawakilishe nchi kwa ngazi ya klabu bingwa. Alafu Azam umeona Singida sasa hivi kashaongeza nguvu, wanaenda kwenye shirikisho, naamini na wao watafanya vizuri. Lakini sio kufanya vizuri tu kwenye kimataifa hivyo, lakini kuna mataifa ambayo ya hapa karibuni mengi tushayaacha. Sasa hivi Tanzania inaenda kushindana sasa, inaweka ushindani na Waarabu huko. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi gani TFF kupitia rais wetu, rais wa TFF Wallace Karia na cabinet yake nzima, jinsi gani walivyoweka mpira, walivyoweka maendeleo ya mpira mbele, na jinsi gani wanaulea mpira mbele, mpaka unawaona viongozi wetu sasa wanaamua kuwasajili wachezaji wenye quality nzuri na kuweza kufanya kitu. Umeona? Lakini mama naye rais wa nchi akasema haiwezekani. Kaangalia kaona, au na mimi ndio niko sehemu ya mavumba, akasema haiwezekani, wacha nimsupport Karia. Haya mambo ni makubwa. Hatukuwahi kutarajia kuona rais wa nchi anafanya hamasa kubwa kama hii. Kiukweli tumpe hongera yake Mama Samia. Lakini pia limetufaharisha sana mashabiki kuona mwenzetu Jimmy Kindoki alikuwepo, lakini na mzee wetu mzee Mpili. Rais ametambua umuhimu wa mashabiki kwa kuwa walikuwepo akawainua. Kwa hiyo tumeona rais jinsi gani anavyoonaniu. Lakini tukija na wachezaji, baadhi ya wachezaji wetu wa Kitanzania wengine bado wapo usingizini, wanacheza mpira lakini bado hawajajua kwamba mpira una mafanikio gani. Lakini kuna wengine unaona wanahamasika na wanacheza mpira wa kweli. Leo hii unamuona Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa kidogo kuna kipindi anasinzia, lakini unamwangalia Ibrahim Bacca na Bakari Nondo wamemtoa Dickson Job pale katikati. Na Jobu akasema na mimi nifanyaje? Akaenda kumtoa Djuma Shabani kule pembeni. Ina maana unaona kwamba ushindani ule wachezaji wa kimataifa na wakwetu wanapambana ili wapate nafasi zao. Leo Mudathiri Yahaya amekuja, tunamuona anacheza vizuri. Sasa usipati picha pale unamweka Muzamiru Yasini na Mudathiri Yahaya, lakini kuna Naimi Dumai. Ina maana pale katikati patachimbika. Hii mbona burudani wa Tanzania?
Kweli.
Tusikae, mpige vita yule ambayo anaikashifu timu ya taifa. Huyu mzalendo gani? Mpige vita, jaribu tuwaelimishe. Timu ya taifa ndio timu yetu, kipende chako, usikipende cha mwingine. Huko nyuma hatukuweza kuwa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tunapokwenda, unaona leo wachezaji wetu wengi wako nje ya nchi. Wako nje ya nchi wengi sasa hivi wameitwa damu mbili. TFF na kocha wamekaa wameangalia Watanzania walioko nje, unaona wanaongezeka. Wanaongezeka kuja. Unamwangalia Novatus Dismas alikuja pale ni kiraka, tunamtambua kule anacheza fullback ya kushoto, lakini hapa unamuona anauaga namba 6. Juzi kati na Uganda akacheza sentafu. Ile mechi ya Uganda tumepoteza kwenye mpira matokeo matatu tu yanastahili. Tumekosea. Kama tuliweza kumfunga kwao, yeye pia hakuwa mjinga, naye kaja ametufunga kwetu.
Kwa hiyo ina maana ilitokea kufungwa, unaweza kuwa bora sana alafu ukafungwa, lakini ile ndio ilikuwa inatupa njia ya sisi kufuzu, lakini hatukuchelewa. Sisi na wale bado tuko sawa. Anakuja Niger hapa mwenye pointi 2, mechi itakuwa ngumu. Tujitokeze kwa nguvu ili tuwe na 7, tuone sasa kwenye 100% tuwe na 80 ya kufuzu. Tunajua Mwarabu anaenda kule, wanacheza na Uganda, Uganda akipoteza anabaki na 4 zake, sisi tunachukua 7 zetu. Alafu tunaenda kumalizana na Algeria. Wakati huyo Algeria anakuwa kashafuzu kwa sababu hadi sasa hivi ameshafuzu. Kwa hiyo huwezi kujua, unaweza kwenda ukaona tunacheza kama bonanza, mambo yakaenda. Kwa hiyo wewe Mtanzania, hii ndio fainali, acha kukaa nyumbani. Hii ndio fainali, acha kukaa nyumbani. Njoo uwanjani, fanya uzalendo ili kama wewe ni Mtanzania kweli, dua yako ya aina yoyote ile inaruhusiwa, ilhali Tanzania tuibuke na ushindi na si kingine. Kiukweli kabisa, sofamini ligi yetu sasa hivi, huyo tutakuwa tunamwangalia kwa jicho la pili, kwa sababu Messi amini kwa mpira sasa hivi burudani. Sisi watu wa mpira unatuona kina wote hapa, Haji Simba, Kisugu huku, mzee wa Zandani, tunakaa sisi tunaona sasa hivi ligi imesimama, tunapooza Tunataka tuendelee kuona, tunataka tuendelee kuona makubwa ya nchi yetu.
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana mimi ni washukuru wa Tanzania wote siku hiyo ya Jumapili tarehe 18, na mechi inachezwa saa 10 nadhani. Saa 10, sio usiku kusema nitapata tabu usafiri, usiku nitakabwa na nini, mechi saa 10. Na mimi najua pale sasa hivi taifa kwenye jambo lile la kupola pola pametulia. Yuko mkuu wa kituo OCS ya Fandemudi anafanya kazi yake ipasavyo na timu yake. Kwa hiyo ile mambo ya huyu sijui katoka uwanjani kapolwa, hakuna. Hayo mambo ni hakuna pale. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi ndugu zangu, tuhakikishe kwamba tunafuzu. Kama tuliweza kufuzu chani, kwa nini tushindwe hii?
Inaweza.
Inawezekana.
Kwa hiyo tukijitahidi tuje kuwasapoti wachezaji wetu, nao waone fahari kwamba wanapendwa. Sasa sio tunawakebei, wanataka kwenda kufanya kazi kubwa. Leo unamuona Kibu Dennis amempokonya namba Papo Asman Sako. Mnamuona amempokonya namba kwa sababu anajituma, anajua anataka nifanye kitu, na anapoendelea anazidi kuwa vizuri. Kwa hiyo tunawaambia na wachezaji wengine kama wanatusikia, basi wajitahidi nao wapambane. Hii timu ya taifa ni yetu, na yeye kama atapambana ana uwezo wa kupata. Niwashukuru na hiyo, muda sio mwingi, niwapishe na wenzangu.